Na mwenzangu Felista Masae kutoka studio namba 1. Kwenye dawati la uchambuzi leo niko naye mzee Elvan Stambuli pamoja na mimi LK Evaristi. Moja kwa moja mjadala ambao tutakwenda kujadili leo ni kuhusiana na swala zima la muungano, kama ambavyo tumeona limeibuka juzi na waziri mkuu akakemea bungeni kuhusu wale wabunge wa CUF ambao tuliwaona waliweza kutoka bungeni kwa sababu ya kuona kama wanaminywa kuleta ile hoja yao ya sukari na nini. Mzee Stambuli, ile unaionaje? Mjadala ule ulikuwa na afya au haukuwa na afya?
Kwanza nikurekebishe tu kwamba wale wabunge waliotoka pale ni mchanganyiko, kulikuwepo na wabunge wa CCM pamoja na wabunge wa CUF. Na mjadala ule ningekuwa na nafasi kwamba ni mshauri mwenyekiti wa kikao kile ambaye alikuwa ni mbunge Zungu, ningemwambia kwamba angeruhusu tu mjadala uendelee, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinajadiliwa mimi naona kwamba kilikuwa hakina athari.
Zungu.
Hakina athari kwa sababu huko nyuma waliwahi kujadili habari ya sheria za haki za binadamu, waliwahi kujadili sheria za uvuvi, waliwahi kujadili sheria za ukanda wa pwani na Zanzibar kujiunga na Afrika Mashariki, na ilisaidia yale mambo yakasawazishwa na Zanzibar ikapata hiyo haki ambayo walikuwa wanaililia. Kwa hiyo hata hii ya juzi mambo ya sukari wangeruhusu tu kujadili, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba bila mijadala mambo hayaendi.
Lakini siku inayofuata tumemwona wa Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweza kuonesha kwamba kidogo alichukizwa na lile swala na akasema kwamba pengine singependa kuona linajirudia. Nini mtazamo wako kuhusiana na ile kauli ya waziri mkuu?
Mimi mtazamo wangu ni kwamba Zanzibar kero za muungano, fikiria kwamba muungano na miaka 54, lakini kero za muungano zinaendelea mpaka leo, na hii yote ni kwa sababu ya kutopewa nafasi za kujadili kwa undani kabisa. Kwa hiyo mimi ningeshauri tu kwamba mijadala inapotokea bungeni huwa inakuwa na afya zaidi, kwa sababu wabunge huwa wanawakilisha nchi nzima ya Tanzania bara na pwani. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mijadala kama ile iruhusiwe tu bungeni bila kujali kwamba mbunge anataka kusema nini.
Lakini tumekuwa tukishuhudia mara nyingi kero za muungano zikijadiliwa, zinajadiliwa, zinajadiliwa, lakini hatujui hasa kiini ni nini ambacho tunaweza kusema kwamba sasa tufanye ili kuondokana kabisa na hizi kero za muungano.
Kero za muungano haziishi kama nilivyokuambia zile mambo ya muungano yalikuwa 11, sasa hivi yako 22, na haziishi kwa sababu ya zinajadiliwa kisiasa zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ningeambia kwamba shauri kitu, ningewaambia kwamba kero za muungano zijadiliwe kisheria. Yaani kwa mfano sasa hivi Wazanzibari wanalalamikia kwa mfano usajili wa vyombo vya moto au hisa za serikali ya mapinduzi za Zanzibar katika bodi ya Afrika Mashariki kuhusu mambo ya fedha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sheria ikiwekwa pale, haya mambo yote haya yatanyooka, lakini tusijadili mambo ya muungano tukaingiza siasa ndani yake. Muungano ujadiliwe, lakini sheria izingatiwe, na watunga sheria ni wabunge. Kwa hiyo wapewe nafasi wabunge kujadili na kutengeneza sheria ambazo zitanyoosha huu muungano uwe kwenye mstari, kama anavyosema Mheshimiwa Rais kwamba tuwe kwenye mstari.
Asante sana mzee Elvan Stambuli, nikushukuru kwa uchambuzi mzuri. Mtazamaji wa Global TV, nikurudishe studio namba 1 kwake Felista Masai aweze kuendelea na taarifa ya habari.
Shukrani sana Eric Evarist pamoja na